Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni Brigedia Jenerali Yahya Saree anatoa taarifa, anasema kwamba bwana mizozo, wapelekeni mzozo wana mizozo, waambie wajue, wahabarishe vizuri, wafahamu kwamba jeshi la Yemeni limeishambulia meli ya kivita ya Kimarekani. Meli hiyo iliyoshambuliwa ilikuwa imesheheni makombora. Meli hiyo iliyoshambuliwa ilikuwa imesheheni drones, yaani ndege zisizokuwa na rubani. Waambie wana mizozo kwamba pia kuna meli nyingine mbili zimeshambuliwa na zinazama mazima mazima. Meli ya Kimarekani imekimbia kutoka katika maji ya Bahari Nyekundu. Ni Press News. Press News wanaripoti kwamba jeshi la Yemen linasema kuwa limefanya operesheni mpya dhidi ya Israeli na Marekani. Katika operesheni hiyo limelenga meli tatu katika maji yaliyo karibu na pwani ya Yemeni. Miongoni mwa meli hizo tatu ipo meli moja ya maangamizi ya Kimarekani, ipo meli moja ya mashambulizi ya Kimarekani. Meli hiyo imesheheni makombora na drones, yaani ndege zisizokuwa na rubani. Imeshambuliwa ikabidi ikimbie kutoka katika maji ya bahari ya Sham. Anabainisha kwamba imekimbia ikifuata mkombo wa meli nyingine ya Kimarekani inayobeba ndege. Meli hiyo inaitwa USS Haven Over. Yahya Saree alitoa taarifa hiyo jana. Amesema operesheni hizo zimefanywa kwa ajili ya kukabiliana na jinai za Marekani dhidi ya watu wa Palestina. Pia ni jibu chanya, ni jibu lisilokuwa na shaka kwa Marekani na Uingereza kwa mashambulizi wanayoyafanya dhidi ya Yemeni. Amesema kwamba operesheni ya kwanza ililenga meli ya mashambulizi ya kivita ya Kimarekani kwa kutumia makombora ya ballistic. Saree aliongeza katika taarifa yake kwamba operesheni ya pili ililenga meli iitwayo Captain Paris kwa idadi ya makombora ya kufaa ya majini, makombora ya kudungulia meli. Ameongeza kuwa meli iliyolengwa ilikuwa ikijaribu kukiuka uamuzi wa jeshi la Yemeni wa kupiga marufuku ufikiaji wa bandari katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Operesheni zote mbili zilifanyika katika Bahari Nyekundu. Saree alisema kwamba operesheni ya tatu ilifanywa na kikosi cha jeshi la Yemeni kinaitwa Unmanned Air Force. Unmanned Air Force ililenga meli ya Happy Konda. Happy Konda ilipigwa ikiwa katika bahari ya Arabia kwa kutumia idadi ya ndege zisizokuwa na rubani. Msemaji huyo alisema kuwa kampuni inayomiliki Happy Konda pia ilikuwa ikijaribu kukiuka marufuku ya kuingia katika bandari katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Amesisitiza kuwa jeshi la Yemeni litaendelea na operesheni zake kwa mshikamano na watu wa Palestina huko Gaza na pia kujibu hujuma dhidi ya Yemeni. Hujuma hizo zinafanywa na Marekani, hujuma hizo zinafanywa na Uingereza. Na imesema kwamba Yemeni itakomba tu, itaacha mashambulizi iwapo Israel itaacha mashambulizi yanayoendelea huko Gaza, na iwapo Israeli itaondoa mzingiro iliyowekwa dhidi ya watu wa Gaza. Yemeni inaendesha operesheni mpya za kuunga mkono kwa kutumia silaha kali na za kisasa ambazo kila kukicha silaha zinakuwa bora zaidi. Silaha wanazotumia wa Yemeni ni makombora ya balistiki. Silaha wanazotumia wa Yemeni ni ndege zisizokuwa na rubani. Silaha wanazotumia wa Yemeni Ni boti zisizokuwa na rubani, yaani pia kuna silaha nyingine zinaitwa makombora ya kudungulia meli. Hayo yakiendelea, Marekani wanajiuliza nini kinachoendelea pale Yemeni. Ndo maana ilifikia hatua wanamaji, jeshi la wanamaji la Marekani likakiri, likasema haisi, nchi kama Marekani imekutana na kikwazo, na kikwazo hicho si kingine, ni kikwazo kinaitwa jeshi la Yemeni, kikiwa kimeweka kigingi katika maji ya Bahari Nyekundu, katika maji ya bahari ya Arabia, katika maji ya bahari ya Mediterranean na bahari ya Hindi, bila kusahau Ghuba ya Aden. Kigingi hicho kinaitwa makombora ya jeshi la Yemeni. Wamesema tangu kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia, jeshi la Marekani halijawahi kukumbana na kikwazo, halijawahi kukumbana na kasheshe, halijawahi kukumbana na nchi inayolisumbua jeshi hilo kama walivyo wa Yemeni. Limesema kadri siku zinavyoenda na Wayemeni wanazidi kuwa imara mbali na mashambulizi yanayofanywa, na wametabiri kwamba hali kufikia kesho au kesho kutwa hali itakuwa ni mbaya sana katika maji ya kimataifa. Yemen wameendelea kuonesha mshikamano dhidi ya watu wa Palestina. Hii meli walioshambulia ni meli ya mashambulizi ya Kimarekani. Ninaposema meli ya mashambulizi ya Kimarekani, ni meli ambayo imesheheni makombora, yaani yenyewe ina makombora. Inapofika sehemu inafyatua makombora, makombora yanafyatuliwa kutoka kwenye meli hiyo. Yanaweza yakafyatuliwa yakatoka kwenye meli baharini yakaenda mpaka nchi kavu yakapiga lengo wanalotaka kupiga. Yanaweza yakashambulia kutoka katika meli hiyo baharini kuelekea baharini kushambulia meli nyingine au kushambulia manowari na malengo mengine wanayoona kwamba yanafaa kushambuliwa majini, na kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo meli inaweza kafanya mashambulizi kwenda angani. Kule angani itashambulia ndege zisizokuwa na rubani, itashambulia ndege za kivita. Ndo meli ya kivita hiyo iliyosheheni makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Bahati nzuri hizi meli ni imara sana, zinaposhambuliwa hazidhuriki haraka kama meli nyingine, zinakimbia zinakimbia kutafuta namna ya kujificha, na zinajificha kweli. Mpaka leo hii USS Evan haijulikani ilipo. Na hii sasa mashambulizi ndiyo imeenda kujichimbia chimbo. Hali ndivyo ilivyo, hali itazidi kuwa tete. Wanaitwa jeshi la Yemeni, anaitwa Brigadier Jenerali Yahya Saree.